Karibu tena mtazamaji wangu katika hii channel. Kama unanitazama kwa muda wa kwanza, ni vyema ya kwamba ukaweze kusubscribe, ukalike na pia share hizi video. Ya kwamba nashukuru Mungu maana Mungu amekuwa mwaminifu katika maisha yangu na hata kwako wewe mtazamaji wangu. Sichukulii kuwa jambo la mzaha, bali ya kwamba ni Mungu ambaye ametuwezesha kufika wakati kama huu. Ninapotafakari na ninapotazama na hata ninapofungulia redio ama runinga, kuna zile taarifa ambazo ya kwamba ni za kuhuzunisha. Unasikia watu wamepata ajali, lakini wewe umekuwa ukitumia chombo ambacho kimeumbwa na mikono ya mwanadamu. Mungu hajaruhusu upate ajali. Wengine unasikia ya kwamba wako hospitalini, wamekimbizwa kule wakiwa hali mahututi, lakini wewe haujakimbizwa hospitalini. Kwa hivyo uko na kila sababu, uko na ya kwamba jambo la kumwambia Mungu na kumshukuru na kumwambia ya kwamba kwa kweli Mungu umetenda jambo muhimu juu ya maisha yangu. Mimi ninapotazama sasa hivi mwili wangu kila kiungo kiko sawa. Kama ni macho ninaweza kutazama. Kuna mtu ako mahali hawezi kutazama. Ninapotazama masikio yangu, masikio yangu yanasikia, hayana kasoro. Mdomo uko sawa. Niko na appetite, ninaweza kukula. Mapua yako sawa, yanaweza kunusa. Kama ni miguu, miguu zangu ziko sawa, ninaweza kutembea. Kwa hivyo ninamwambia Mungu ni asante, ninashukuru, ninapotafakari mahali ambapo Mungu amenitoa na vile ambavyo amenifikisha. Lakini wewe ndugu yangu ama dada yangu ama nani, wewe ambao unanitazama, ya kwamba jua ya kwamba hata licha ya wewe kukua vile ulivyo, uko sawa, uko na kila kitu ambacho unahitaji, lakini kuna baadhi ya vitu ya kwamba haujavipata. Kwa hivyo haimaanishi ya kwamba unung'unike mbele za Mungu. Hapana, ambia Mungu ni asante, na ambia Mungu ya kwamba unaamini ya kwamba kile ambacho haujakipata utaweza kukipata. Na ninaamini ya kwamba ukikuwa na mtindo wa kumshukuru Mungu, wakati unamshukuru Mungu kila wakati, unapata ya kwamba uwepo wa Bwana, ya kwamba Roho wa Bwana anasonga karibu na wewe, maana Mungu anapenda yule mtu aliye na tabia ya kushukuru. Lakini ukiwa na tabia ya kunung'unika, jinsi Wanaisraeli walikuwa, ya kwamba Mungu amewatoa katika mji wa utumwa kule Egypt, walipokuwa wakiteswa, walipokuwa wakifanyishwa kazi ngumu, na ya kwamba Mungu akatumia Musa mtumishi wake ili ya kwamba akaweze kutoa Wanaisraeli kutoka katika ule mji wa utumwa, kutoka katika ile mateso, na akawalete katika mji wa ahadi. Na ya kwamba walipofika pale Red Sea wakaanza kulia, sasa tazama, tumefika mwisho wa barabara na hao Wanaisraeli wako karibu kutufikia. Wakaanza kunung'unika, wakaanza kulia. Musa akanena na Mungu, Mungu akamwelekeza akamwambia apige fimbo kwenye maji na njia ikajitengeneza mahali pale. Mungu akawavukisha. Lakini Wanaisraeli wakafika mahali wakasahau yale ambao Mungu alikuwa ametenda, wakaanza kunung'unika, wakaambia Musa, ungetuacha kule tukakufia kule. Kwa hivyo pia wewe mtazamaji wangu, sitaki ya kwamba mimi na wewe tuwe na ile tabia ya Wanaisraeli, ya kwamba tabia ya kutokumbuka mahali Mungu amekutoa, tabia ya kwamba ya kunung'unika kila wakati pasipo kuona yale mazuri ambayo Mungu ametenda juu ya maisha yetu, ya kwamba tuombe Mungu atupe neema, tuwe na moyo wa kushukuru kila wakati, tuwe watu wa kushukuru anytime, always. Let us be people of thanking God. We thank God all the time. Tumwambie Mungu umetenda maajabu. Hata kama leo nimelala njaa, ninaamini kesho nitakula. Hata kama leo ya kwamba sijapata kile ambacho nilikuwa natarajia, lakini nakushukuru maana umeniweka hai. Maana kuna watu wako na kila kitu, kuna watu wako na chakula, wako na mavazi, lakini afya hawana. Kuna mtu ya kwamba ako na majumba makubwa, lakini kwa hiyo nyumba hana amani. Kwa hivyo uko na kila sababu Ya kumshukuru Mungu. Na huu wakati ningependa ya kwamba tukaweze kuzungumzia kumsaidia mtu maskini, helping the poor. Helping the poor. When you help the poor, it means that you have love. And because Jesus Christ showed love, Mungu mwenyewe akaonyesha upendo kwa kumtoa Yesu, na Yesu akaonyesha upendo kwetu kwa kukubali kukuja kukufa kwa sababu ya dhambi yangu na yako, wewe ambao unanitazama. Ya kwamba Yesu akaona ni vyema nikaweze kukuja ili ya kwamba huyu mwanadamu ni reconnect to my Father ambaye ni Mungu. And that's why nataka tuzungumzie ya kwamba kuhusu upendo, kusaidia maskini, kusaidia mtu ambaye hajiwezi. Yule mtu ambaye hajiwezi. Na hiyo ndio udugu, hiyo ndio ujirani mwema, ya kwamba wakati mwenzako hana kitu, wakati mwenzako hana chakula, ya kwamba unajitolea, unatoa chakula, unampatia. Wakati ambapo mwenzako hana kazi, ya kwamba you feel that pain, unajitolea, unaanza kutembea ukiulizia, ukisikia mahali kuna kazi, una connect huyu jamaa. Hiyo ndio upendo. Wakati ambapo ya kwamba ndugu yako ako na watoto na huenda ya kwamba huyu ndugu yako hana uwezo, maana mtoto amepita na hana uwezo, na wewe uko na uwezo, unajitolea, unasema huyu mtoto wa ndugu yangu nitajitolea nimlipie school fees. That is helping the poor. Jameni wapendwa, tuache ubinafsi. Watu wengi wako na ubinafsi. Mwingine ya kwamba anataka ni yeye tu, hata wengine unapata ya kwamba ako na uwezo, anaweza kusomesha mtoto, anaweza kulisha watoto wake, anaweza kuwafanyia any basic need, anaweza kuwapatia, lakini anaposikia mahali kuna msaada, yeye ndio wa kwanza. That is bad. Wakati msaada unatolewa, huu msaada ni wa watu ambao hawajiwezi, masikini. Lakini wewe uko na kitu, wewe uko na chakula, lakini wakati unasikia chakula cha msaada kinagawiwa mahali fulani, unakimbia kule. That is bad. Unafanya vibaya mbele za Mungu. Inafaa ya kwamba ukisikia kuna msaada inagawa mahali na wewe unajiweza na hata uko na excess, chukua kingine peleka mahali pale, ili ya kwamba watakapokuwa wakigawa wanagawa hata hii yako na utabarikiwa. Lakini watu wengi tuko na ubinafsi, ya kwamba tuko na ubinafsi, na ya kwamba ningependa tukaweze kuzungumzia ya kwamba ni kwa nini ya kwamba ninakuambia ya kwamba umsaidie mtu maskini. I'll read from the book of Psalms. Psalms chapter 41, verse 1 to 2. The Bible says, "Blessed is the one who considers the poor. In the days of trouble, the Lord delivers him." 2. The Lord protects him and keeps him alive. He is called blessed in the land. You do not give him up to the will of his enemies. Ya kwamba ukiwa mtu wa kusaidia wale watu ambao ni maskini, wale watu ambao hawajiwezi, una qualify to be called a blessed one, mtu ambaye amebarikiwa, mubarikiwa. When you help a poor, when you help somebody ambaye hajiwezi, ya kwamba you qualify kuitwa mbarikiwa, ya kwamba ukisaidia maskini wewe utakuwa mubarikiwa. Na wakati mwingine huwa nasema ya kwamba wakati unasaidia maskini ni Mungu unakopesha, ni Mungu unakopesha, maana ni kazi ya Mungu kusaidia yule maskini.
Lakini wewe umejitolea, ukaona ni vyema nisaidie huyu mama ambaye hana chakula, huyu mama mjane ambaye ya kwamba hana vile ambavyo atalisha jamii yake. Ukaona ya kwamba umpelekee chakula, umpelekee mavazi, umlipie nyumba. Then the Bible says you are blessed. Why? Because umesaidia yule mtu ambaye hajiwezi. Wakati unasaidia maskini, mtazamaji wangu, ni Mungu unakopesha. Wakati unatoa pesa zako unanunulia mtu ambaye hajiwezi chakula, ni Mungu unakopesha. Wakati unatoa pesa zako unafanya kitu katika ufalme wa Mungu, ni Mungu unakopesha. Kwa hivyo ya kwamba ninaomba Mungu atusaidie. Ninaomba Mungu ya kwamba atusaidie ili ya kwamba tukaweze kutenda mema. Tutende mema. Ya kwamba tuwe watu wa kutenda mema. Tuwe watu wa kusaidia maskini, wale watu ambao hawajiwezi, wale watu ambao wako chini, because the Bible says ya kwamba that person is blessed. Na mbili inasema the Lord protects him and keeps him alive, ya kwamba Mungu atakuhifadhi, Mungu atakupigania wakati maadui watainuka juu ya maisha yako, juu ya kazi zako, juu ya biashara yako, juu ya chochote ambacho unafanya, jamii yako. Mungu kila wakati atakupigania. Why? Because uko na moyo wa utu, moyo wa kusaidia. So we should learn to help the needy, wale watu ambao hawajiwezi, wapendwa. Oh Jesus Christ. Moyo wa kusaidia. Tuwe na moyo wa kusaidia. Saidia maskini, mtu ambaye hajiwezi. Saidia huyo mama ambaye hajiwezi, huyo mzee ambaye hana kazi, mtafutie kazi. Hata kama hauna kazi, labda uko na uwezo wa kumnunulia chakula, mnunulie chakula. My friend, wakati mwenzako amepata matatizo, msaidie. Na ya kwamba in the day of trouble, wakati wa shida, ukiwa mtu wa kusaidia wale watu ambao hawajiwezi, wakati wa shida, mpendwa, Mungu atakukumbuka. Wakati wa shida, ukimuita Bwana atakusaidia. Wakati wa shida, ukiwa na matatizo ya kwamba uko na shida, wewe ni mgonjwa, labda umelazwa pale hospitalini, ya kwamba Mungu atakukumbuka. Mungu atakukumbuka. Kukawa na mama ya kwamba alikuwa anashonea wamama wajane manguo, mavazi. Na wakati ambapo alikufa, mtumishi wa Mungu akakuja mahali pale, watu wakamueleza yale mambo ambayo alikuwa akifanya, na ya kwamba yale matendo mazuri ambayo huyu mama alikuwa anafanya, ndiyo ya kwamba mtumishi wa Mungu alienda nayo mbele za Bwana, akaambia Mungu, kumbuka, kumbuka huyu mama amefanya hivi na hivi, ya kwamba muweke hai, mrudishie uhai wake. Kukawa na mama pia ambaye ya kwamba alimkaribisha Elisha na mtumishi wake, na ya kwamba huyu mama Elisha akawa na ya kwamba akaona yale matendo mazuri ambayo huyu mama ametenda, na ya kwamba akatuma msaidizi wake akamuulize, wewe mama, ni nini ambacho ungependa nikufanyie? Nikuombee kwa Mungu, nikuombee kwa mfalme. Huyu mama akasema ako na kila kitu, lakini msaidizi wa Elisha akamwambia huyu mama hana mtoto. Kwa hivyo kutokana na kile kitendo kizuri ambayo huyu mama alifanyia Elisha na msaidizi wake, Elisha alienda mbele za Bwana akamuombea, akaomba huyu mama ya kwamba, akamwahidi ya kwamba mwaka ambao unakuja wakati kama huu utakuwa unanyonyesha, utakuwa na mtoto wako. Na kupitia yale matendo ambayo huyu mama alitenda, matendo mazuri, aliweza kupata mtoto. Wewe je, ni matendo yapi ambayo umetenda? Ni matendo gani mazuri ambayo umetendea maskini, wale watu ambao hawajiwezi, ambao ya kwamba wakati ambapo utapata matatizo, wakati ambapo utakuwa mgonjwa, ya kwamba ukileta mbele za Mungu, Mungu ataweza ya kwamba kukupatia uhai tena, ya kwamba Mungu ataweza kukusaidia, kukupigania. Ni vyema jaribu utende matendo mema. Tuache kuwa watu wa chuki, tuache kuwa watu wa kuwazia wenzetu mabaya, kuwazia wenzetu mabaya. Kila wakati unafikiria mwenzako mabaya. Hapana, tuwe watu wa kutenda matendo mema. Tufanye mambo mazuri, tufanyie watu wengine mema, ya kwamba tuwafanyie mema. Jaribu kufanyia wenzako mazuri. Usiwe tu mtu ambaye kila wakati majirani wananung'unika, Marafiki wananung'unika, watu wananung'unika kukuhusu. Hapana, jaribu kufanya hata mema hata moja, ya kwamba mtu akushukuru mahali, ya kwamba mtu aseme ai fulani, ndugu fulani amenifanyia hiki na hiki, ya kwamba tusiwe tu watu ya kwamba kila wakati watu wananung'unika, watu tunadhulumu wenzetu. Uko na mali lakini unatumia mali yako kudhulumu watu. Hapana, tumia kile kitu ambacho Mungu amekupa ya kwamba kukua wa baraka kwa watu wengine, na ukifanya hivyo naye Mungu atakuinua. Wapendwa, tukiwa watu wa kufanya ya kwamba kusaidia wenzetu, tuwe watu wa kusaidia masikini, tuwe watu ya kwamba wa kusaidia ule mtu ambaye hajiwezi. Kwa kweli Mungu anasema tutaitwa wabarikiwa, na neno la Mungu halidanganyi. Hakuna siku ambayo Mungu atadanganya. Hakuna siku ya kwamba Mungu atasema kitu ama kitu kinakiliwe kwa Biblia kikose kutimia. Wewe mjaribu, jaribu kufanya katika ile mema, na wakati ambapo utapata shida, muite Bwana uone kama hatakusaidia, uone kama hatajitokeza. Mungu atajitokeza kwa maisha yako. Mungu atajitokeza kwa ndoa yako. Jaribu kupatanisha zile ndoa ambazo ya kwamba zimevunjika. Wale watu, wale wachumba ambao unapata ya kwamba wanapigana kila wakati, jaribu kuwaombea, jaribu kuwatafuta, washawishi, washawishi. Na wewe wakati ambapo shida kama hiyo itakupata, Mungu atakupigania, atatumana. Tusiwe tu watu wa kupenda wakati wenzetu wanapitia mashida. Hapana. Tuwe watu wa kuombeana, tuwe watu wa kutakiana mema, tuwe watu wa kuwaziana mema, tuwe watu wa kusaidiana. Maana neno limesema ukiwa mtu wa kusaidia, ukiwa mtu wa kusaidia masikini, ukiwa mtu wa kujitokeza na kusaidia wale masikini, wale watu ambao hawajiwezi, ya kwamba neno limesema ya kwamba utakuwa nini? Ya kwamba utakuwa mubarikiwa. Na nikimalizia, lakini jaribu, saidia mwenzako. Yule ambaye hana chakula, mpatie chakula. Kama unajiweza, hatufanani. Hizi vidole hazitoshani. Hii ni fupi na ni nono. Ukiangalia, hii ni refu sana kuliko hizi. Na ni vyema ya kwamba tujue katika hii maisha, sio watu wote ni matajiri, sio watu wote ni maskini, sio watu wote vilema, sio watu wote wagonjwa. Kwa hivyo ukipata nafasi ya kusaidia mwenzako, ukipata chance, msaidie. Saidia watu, wasaidie. Wasaidie, saidia watu, saidia maskini, yule ambaye hana kazi na uko na connection, unajua mahali ambapo anaweza kupata kazi, mconnect mahali pale. Naye Mungu anasema utakuwa mubarikiwa, utakuwa mubarikiwa. Kwa hivyo wacha Mungu akubariki tunapojipanga kufanya mema. Mungu atubariki. Tutakutana baadaye.